Nazana na Konzima Oza na Bomoi Ngai Kombo na Nga Pierre. Mimi naitwa Petro na natumai uheri wa afya, natumai uko vizuri kabisa. Makambo Nyoso Mulamu, natumai kila kitu kipo sawa. Hapa ni ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, fasi ya Lubumbashi. Hapa tuko ndani ya Lubumbashi na kama nilivyokujuza, mimi ni Petro Mzigu wa PMTV. Nimeanza na Kilingala ili ujue kabisa kwamba tayari tuko ndani ya Lubumbashi kama ambavyo tulikuahidi kwamba sisi na wewe ni bega kwa bega, bampa tu bampa, mpaka uweze kupata kila ambacho unastahili ukipata kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Le Tout Puissant Englebert de Mazembe, mchezo utakaofanyika katika eneo la Kamalondo hapa hapa ndani ya Lubumbashi katika dimba la TP Mazembe. Lakini hapa kwa upekee kabisa tuko eneo maalumu linalofahamika kama kwa Sekela. Eneo hili ni eneo ambalo Watanzania wengi sana wanapatikana na hapa wamekusanyika tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea huko katika uwanja wa TP Mazembe kwa ajili ya mchezo. Bwana, utakuja kuwasikia mashabiki mbalimbali ambao walijitokeza hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo huu ambao unatarajiwa kufanyika majira ya 9 kamili za hapa Lubumbashi ndani ya Kongo, lakini vile vile itakuwa ni majira ya saa 10 kamili jioni hapo Tanzania. Bwana, njoo ili tuweze kuongea na mashabiki kuhusiana na mchezo huu, na hapa tuko na moja kati ya wazee ambao ni maarufu sana katika eneo hili. Yeye anafahamika kama Mzee Rashidi. Bwana, uko vizuri?
Mimi nafahamika bana kabisa Jabiri bana, ni Mtanzania.
Jabiri, ni Jabiri, Jabiri.
Naitwa Jabiri bana. Ni dereva wa malori. Nimetoka Tanzania, nimeleta mzigo hapa, nimeshusha na wasubiri wananchi.
Bwana, kuna mtu ameniambia umetoka mbali sana kuja kufuata mchezo wa leo.
Vibaya mno, vibaya mno. Nimetoka Impala, sehemu moja naita Kimbembe. Kuja kuwafuata wananchi toka asubuhi, mvua yetu jua letu.
Nini kimekuhamasisha zaidi?
Aisee, mimi ni wananchi, yani mimi ni Yanga damu rafiki.
Yanga lialia.
Yanga lialia. Piga ua.
Bwana, mashabiki wa Yanga mnaonekana kujiamini sana licha ya kwamba mko katika ardhi ya ugenini.
Piga ua garagaza.
Yanga leo hatoki, mwamba hatoki leo.
Hatoki.
Pale mbele tuna Festo Kalala Mayele na Kennedy Musonda. Acha kabisa kaka.
Sisi tushafanya mambo pale.
Yaani haina shida.
Mazembe mzembe.
Mazembe hatoki.
Nini ambacho kinakupa kujiamini?
Yanga hii sio ile unayoijua wewe ile. Ile Yanga
Yanga ipi?
Yanga ya Nchimbi sio hii.
Ya Faisali.
Ya hii sio Yanga ya Nchimbi kaka.
Tofauti sio?
Ah, sana. Ina Festo mbele. Acha kabisa hatoki mtu.
Bwana, TP Mazembe wao wanasema hawataki kumaliza wa mwisho kwenye kundi. Hiyo ni fedheha kwao. Kwa hiyo mechi ya leo ni kufa au kupona kwao.
Yaani afe kipa afe beki.
Watake wasitake.
Lazima afe.
Sasa hizo kauli hazitishi.
Hazinitishi. Mimi najiamini kaka, na timu nzuri.
Iwe mvua iwe jua.
We angalia.
Walikufa tatu kwetu.
Toka nimefungwa na watoto wa Limamba mpunga hao mpaka leo sijafungwa. Sasa nani ananifunga? Hakuna timu ya kunifunga. Monastiri mwenyewe alibahatisha. Muda wote alikuwa anaomba mpira uishe.
Bwana, leo Moise Katumbi atakuwa ndani ya nyumba. Hii ni kuendelea kuweka hamasa kwa ajili ya TP Mazembe kufanya vizuri. Wewe TP Mazembe, kipi ambacho ukiangalia kinaweza kikakutisha zaidi au kikakutetemesha?
Kaka, usiwe na wasiwasi. Mimi pale kwanza karibu yupo na habari hiyo. Karibu yupo GSM tajiri yuko pale.
Kwa leo vita ya matajiri.
Ya vita matajiri.
Vita ni vita mura.
Kulia karibu, kushoto injinia. Kuna mheshimiwa Habas Tarimba. Baba umeiona hii? Sport Pesa. Hela!
Wewe unahisi leo matokeo yanakuwa vipi leo?
Hela! Ah, tunatia mbili tu. Si hatuna pressure, mbili safi. Tuko tatu tukokosa mbili.
Nani na nani hapo?
Ah, kama kawaida Festo Kalala Mayele. Kennedy Musonda.
Bwana, umeona hapo namna ambavyo watu wanatetema. Huyu ni shabiki wa FC Saint Eloi Lupopo.
Lupopo.
Mashabiki wa Lupopo unaambiwa hii leo wamekuja kuungana na mashabiki wa Yanga. Wako wawili hapa, wote wawili.
Ile ni kweli.
Bwana,
Mkiona Lupopo mnaona Yanga. Sisi tuko wana wa Yanga. Tunaendelea na Lupopo na mimi najua leo Yanga atafunga 2-0.
Atamfunga TP Mazembe.
2-0.
Wewe.
Alafu kitu cha pili nataka kuomba na katala fujo.
Tucheze mechi kama vile fair play. Komvi hatutaki maibwe. Sasa mimi najua leo Yanga anafunga 2-0.
Sisi tulijua zamani, si Walupopo wa nyumbani hapa. Tulijua deza zamani sababu wakati Yanga atafika hapa Mazembe hatoki. Timu ya kufa, baba yao wakufa. Na tunajua vizuri tutafunga lazima.
Kwa nini ulijua TP Mazembe hatoki leo?
Mimi najua timu yangu ya Mazembe sinaikana hapa Lubumbashi. Na mimi ndipo naikana Lubumbashi. Timu hakuna, ni maafi kabisa. Ilikuwa zamani wakati Tresor. Bakare sio leo Tresor hakuna tena, isha.
Kwa hiyo unafikiri Yanga leo anaweza kashinda Mazembe?
Lakini Yanga leo katika hii Afrika Yanga ana bahati kubwa sana kwenda kucheza kombe. Na kuambia hivi Mazembe akacheza piga huwa ingie chini 2-2 anapata. Walai. 2-2 pia apata. Bila ana akataa sipokataa anapata hii.
Licha ya kwamba yuko kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Na kuambia uwanja
Wanasema pale hatoki mtu.
Na kuambia hivi kama yuko uwanjani na mimi Lupopo niko uwanjani. Sasa tutasema nini? Lupopo sinjo mimi njo Yanga.
Hivi kwani mashabiki wa Lupopo mnashabikia Yanga?
Tunasabia sinjo rangi yetu sisi, tunatambia ngambo yetu. Sasa wajue hivi. Waujue. Ndio ngambo yetu sisi. Sasa nakwambia hivi Mazembe yanasema nyumbani, Lupopo yuko wapi nyumbani? Governor wetu, inchi yetu, udongo wetu, Mazembe atatoka hapa. Wewe subutu wewe, hatoki.
Bwana Lupopo hao ambao wameungana na Mazembe. Shabiki mwingine wa Yanga huyu hapa. Bwana mzee kwema?
Kwema, mambo vipi?
Salama salama. Majina yako ni nani? Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Jomba Hasani, kwa jina lingine Poti.
Wewe unaishi hapa hapa Lubumbashi?
Naishi hapa Lubumbashi lakini ni Mtanzania. Tumehamasika vya kutosha sana, afu tumefanya maandalizi makubwa miezi miwili na nusu. Miwili tunafanya maandalizi.
Bwana, tumeona jana mmezindua tawi lenu na mashabiki wa Yanga mko wengi sana hapa Lubumbashi. Hii ni kwa ajili gani? Kwa sababu kuna Wakongomani pia ambao ni mashabiki wa Yanga.
Tumejiandaa na tumefungua tawi kwa sababu tumeipenda timu yetu na tukasema hapana, kwa kudhibitisha tunaipenda timu yetu lazima tufungue tawi hapa Kongo, unaona, na ndio maana tukafungua ile tawi.
Na tawi lina wanachama wa kutosha
wengi wengi, na bado watu wengine wanaongezeka.
Bwana, nini ambacho unahisi kinawavutia sana watu kuipenda Yanga Afrika?
Ndugu yangu. Yaani Yanga tunaipenda na wengi wanavutiwa sana kwa sababu ya uchezaji, alafu na mambo wanayoyafanya Yanga, wanafanya mambo makubwa. Na kulingana na rais wetu wa sasa Elias Saidi anafanya mambo makubwa, na ndio maana tunahamasika na tunampa nguvu na tumejipanga kiimara zaidi.
Mechi ya baadaye sasa unaona vipi?
Mechi ya baadaye kama kawaida tu ndugu yangu, wala hatuna shaka wala hatuna papala.
Hivi ninyi mnajiamini sana mashabiki wa
Yaani tunajiamini kwa sababu tumejipanga, alafu tuko fiti. Iwe jua iwe mvua.
Lazima muibuke na ushindi.
Bendera ya mlingoti wa chuma, bendera ya chuma.
Bwana, kwenye ligi turudi kule Tanzania. Mnaongoza dhidi ya majirani zenu Simba na tarehe 16 mnakutana nao. Unafikiri mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Yaani kama Simba tu peke yake, wala hatuna shaka wala hatuna wasiwasi. Tunajua kabisa alama tatu lazima tuzichukue kwa mnyama. Iwe mvua iwe jua, alama tatu kwa mnyama lazima tuzichukue. Na kama kuna mashabiki wa Simba au wapenzi wa Simba wakae kabisa, wanajua kabisa inakuja ngumi ya mvua elinio. Unajua ile mvua ile pale ya mawe ile pale inakuja, kwa hiyo wajiandae.
Bwana, tuko na dada hapa ambaye pia naye ni shabiki wa Yanga. Uko vizuri? Mbona hujiamini?
Ongea ongea, usiogope.
Mbona hujiamini?
Yaani niko fiti kalikiti.
Uko fiti?
Sana tu. Ona nionaje kwani?
Mechi ya baadaye unaona vipi?
Wanachezea tatu. Hilo ni swala kuuliza. Tatu.
Bwana, kipi ambacho kinakupa kujiamini zaidi kwenye mchezo wa baadaye?
Kwa sababu tunaweza na tuna wachezaji. Mazembe hamna kitu sasa hivi. Hawana wachezaji.
Mchezaji gani wewe ambaye unatamani sana kumuona hapo baadaye?
Mayele, mtu wangu sana.
Kwa nini?
Mi yule meneja wake mimi ananijua Banyanya kama mimi ndo meneja wake.
Okay. Mbona baadaye lazima afunge pia au?
Yule kama kawaida.
Ameshakuahidi.
La kwanza anafunga yeye. Hayo mengine wanaofuata kinazikiwa kina nani wanamalizia.
Mengine mangapi?
Tatu nimekwambia.
Tatu. Yaani zimepungua sana tatu.
Tatu.
Alafu kutetema kama kawaida. Yaani kutetema ni una alafu ndo unamalizia ile unatisha kama kawaida.